Ukiona ishara hizi, jua kwamba umevamiwa kiroho. Namba 1, kukosa shauku au hamu ya maombi. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Inamaanisha swala la maombi ni jambo endelevu. Hivyo unapokosa hamu ya kuomba au unapokosa kabisa shauku ya kufanya ibada ya maombi, tayari adui amekuvamia ili ukose nafasi ya kujilinda, kwa sababu njia pekee ya wewe kujilinda vyema na kwa umakini na kwa usalama zaidi ni kwa kupitia maombi. Lakini pia ukisoma kitabu cha Yakobo 5:16, maandiko yanasema kwafaa sana mwenye haki akiomba kwa bidii. Kuna lile neno pale inasema bidii. Bidii yako kwenye maombi ndiyo ambayo inamfanya adui akuogope na akukimbie. Lakini pia unapokosa bidii katika maombi, hiyo inadhihirisha kwamba adui ameshakuvamia. Namba 2, kukosa hamu au shauku ya kujifunza vitu vipya. Mungu akasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Maarifa ndo njia pekee ya mtu kutokuangamia. Hivyo unapokosa shauku ya kujifunza kitu kipya, tayari adui ameshakuvamia. Na adui anakuvamia ukose maarifa ni kwa sababu anajua ukiujua ukweli au utakapotambua ukweli, kuna vitu hautavifanya. Lakini unapoacha kuujua ukweli au usipoujua ukweli, kuna vitu utaendelea kuvifanya ambavyo vitakufanya wewe ukwame njiani au usimame. Namba 3, kuwa na chuki zisizokuwa na sababu. Yesu alisema mpende jirani yako kama nafsi yako. Hivyo tunafahamu ufalme wa Mungu ni ufalme wa upendo. Hivyo linapotokea swala la mtu mmoja kumchukia mwenzake au jirani yake au kuwa na hasira juu yake bila sababu ya maana, tayari huo ni ushawishi wa kipepo wewe kuishi nje ya upendo ambao Mungu amekusudia. Namba 4, kupuuzia. Kupuuzia sio maisha ya mwamini yoyote. Unapopuuzia inamaanisha kwamba shetani hataki utambue jambo fulani au hataki ujifunze jambo fulani au usione umuhimu wa hicho kitu ambacho nakiendea na kukifanya. Hivyo swala la kupuuzia ni swala la adui mwenyewe, kwa sababu anajua unapopuuzia hausongi mbele, lakini pale utakapokuwa active bila kupuuzia, tayari kuna hatua utazichukua na utasonga mbele. Namba 5, kukata tamaa. Kukata tamaa. Kukata tamaa sio maisha ya mwamini yoyote yule. Hivyo tunapokuona unakata tamaa, hiyo ni ishara ya kwamba adui amekuvamia ili ushindwe kuendelea mbele au ushindwe kuendeleza kile ambacho umekianzisha. Kumbuka mwanadamu anayo neema ya kuanzisha vitu na kuvifanya vithibitike. Hivyo adui anapokuvamia huwa ana target kile ambacho umekianzisha au kile ulichonacho kisipate kuthibitika. So atakuvamia ili ushindwe kuendelea, na anapokuvamia ndiyo njia ya kukata tamaa. Anakuja kwa silaha ya wewe kukata tamaa na kutokutambua namna gani ya wewe kusonga mbele au kuendelea. Hizo ndo ishara 5 ambazo zinaashiria umevamiwa kiroho. God bless you. This is Prophet God's Light, the prophetic voice. Shalom.